Ikiwa ni Alhamisi nzuri kabisa tarehe 24 mwezi wa 12 2020, basi nikukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Uhuru kweli daima, likipambwa na habari kubwa inayosema Yanga Sports Club utaipenda, Simba yapigwa na Mungo safi. 40 idadi ya wasanii watakaotoa burudani kwenye tamasha uwanja wa Uhuru. Na habari nyingine nasema Alikiba afuata nyayo za Lady Jaydee. Ni zipi hizo? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema usiku wa mabingwa wa noga, tamasha la Serengeti faida kibao. Na gazeti Majira linapambwa na habari kubwa inayosema Simba ya kwa kisiki kwa FC Platinum, Namungo ya waadhibu wa Sudan yajipanga kwa dakika 90 ugenini. Arteta asema Arsenal ipo kwenye matatizo makubwa. Sasa nafanya nini kuikwamua kutokana na matatizo hayo? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Yanga waendeleza rekodi VPL. JKT Tanzania wawapigisha kwata KMC. Gazeti Jamvi la Habari linapambwa na habari kubwa inayosema Simba Sports Club yabanwa ugenini, yapigwa 1-0. Yanga yakamilisha mzunguko wa kwanza bila kupoteza, yaicharaza 3-0 Ihefu kwao. Dr. Abbas asema tamasha la Serengeti Music Festival litakuwa na vitu vingi. Gazeti la Jiji, sauti mpya kwa Tanzania mpya, linapambwa na habari kubwa inasema Ntibazonkiza ni yule yule, Yanga ikichapa Ihefu 3-0. Guardiola asema kumtimua Arteta ni makosa. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Kwa Mkapa hawatoki. Hao ni Simba wakisema kuwa FC Platinum kwa Mkapa hawatoki, wakiwa wamekubali kipigo cha goli 1-0 ugenini, wao wakiamini kuwa watakuja kulipiza kisasi nyumbani. Basi tutakie kila la heri katika mchezo wa marudiano waweze kushinda na kuitoa aibu Tanzania. Gazeti Nipashe lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Simba yajiweka mtegoni Afrika, yapoteza ugenini Zimbabwe kwa bao 1-0, huku Namungo ikitakata shirikisho. Ni baada ya ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya Wasudani, Namungo ikiwachapa. Yanga habari nyingine bara. Messi avunja rekodi ya Pele. Ni gazeti Nipashe. Na gazeti Habari Leo linapambwa na habari kubwa inayosema Simba yajeruhiwa, Namungo safi. Serikali kushirikiana na TFF. Yanga haina mbabe raundi ya kwanza. Messi avunja rekodi ya Pele. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Azam FC yamleta Mkongomani. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti hili la Habari Leo. Gazeti Mwananchi lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema ligi ya mabingwa Afrika, Simba bado dakika 90 Dar es Salaam. Namungo imetanguliza mguu katika makundi ya kombe la shirikisho kwa kuichapa Al Hilal magoli 2-0 uwanja wa Azam. Ntibazonkiza ni balaa tu Yanga. Ni Yanga sasa ikifikisha pointi 43 katika msimamo ule wa ligi kuu Tanzania bara baada ya kupata ushindi wa magoli 3-0. Gazeti mahususi kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inayosema tukutane Dar muone. Tukutane Dar es Salaam muone. Ni goli 1-0 Simba Sports Club wakikubali ugenini, nao wakitoa ahadi kuwa tukutane katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam ili hao Platinum waweze kuona. EPL Jumamosi, Leicester City versus Manchester United saa 9:30 alasiri, King Power. Hapa kuna takwimu za mchezo kati ya Dar es Salaam Young Africans na Ihefu ambapo Ihefu wameweza kupiga mashuti 5 yaliyolenga lango na Dar es Salaam Young Africans wakipiga 5. Mashuti yaliyoenda nje ama ambayo hayakulenga lango ni 2-2. Kona 2-4, Dar es Salaam Young Africans wakipiga kona 4 na Ihefu wakipiga kona 2. Faulo 13 kwa Ihefu FC na 20 kwa Dar es Salaam Young Africans. Dar es Salaam Young Africans wameotea mara 2 wakati Ihefu hawakuotea. Kadi za njano ni 1-1. Kadi nyekundu hakuna. Kumiliki mpira asilimia 43 kwa Ihefu na 57 kwa Dar es Salaam Young Africans. Yanga unbeaten mechi 29 siku 286 bila kipigo. Saido Kaseke bado waendelea kuwakera. Saido pasi master 3. Top 6 VPL, Yanga Sports Club nafasi ya kwanza pointi 43 wakiwa wamecheza michezo 17. Simba nafasi ya pili michezo 14 pointi 32. Azam nafasi ya tatu michezo 16 pointi 29. Nafasi ya nne wapo Biashara United michezo 17 pointi 26. Ruvu Shooting nafasi ya tano michezo 16 pointi 25. Nafasi ya sita wapo Polisi Tanzania michezo 17 pointi 23. Matokeo ya mchezo ya jana, JKT imeshinda magoli 2-0 dhidi ya KMC, Ihefu wakikubali kipigo cha magoli 3-0 kwa Yanga, Mtibwa nao wakikubali kipigo cha goli 1-0 kutoka kwa Dodoma Jiji FC. Show show hiyo Namungo inachapa tu unaambiwa. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Kimbau umsikie mchumia tumbo. Imekuwaje? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na ukurasa wa mwisho gazeti hili unapambwa na habari kubwa inasema noma mbaya, dawa ya Pogba ni hii tu United. Trippier hapo na issue za mikeka. Baada ya kwenda mikeka sasa ikafahamika na sasa ameweza kufungiwa. Michezo ya Manchester United inayokuja ni dhidi ya Leicester Desemba 26, Wolves Desemba 29, Aston Villa Januari 1, Watford Januari 9, Liverpool Januari 17 na Fulham Januari 20. Basi hiyo ndio ratiba ya Manchester United kumalizia mzunguko huu wa kwanza. Basi gazeti hili ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Jumaa ya Alhamis tarehe 24 mwezi wa 12 2020. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana na Alhamisi njema.